Kuongea.
Siku hizi umebadilika wewe mtoto.
Niue! Damiani vipi?
Bwana vipi? Makao.
Right.
Mzigo. Hebu nipe begi faster. Oya, bosi hajarudi bado?
Bado hajarudi.
I say.
Haya, poa Damiani.
Haya.
Haya, nashukuru.
Swala.
Poa baadaye. Haya sana.
Umeshindaje mama? Shikamoo.
Marahaba.
Zatoka asubuhi.
Nzuri.
Mama, ngoja nikapumzike maana kichwa kinaniuma.
We Maya we.
Bema.
Hebu njoo hapa.
Bema.
Unatoka wapi?
Natoka kwa Edina.
Kwa Edina muda wote huo?
Mama alikuwa anajisikia vibaya kwa hiyo nikaenda naye kumtafuta.
Siku hizi umebadilika we mtoto.
Nimekuwaje tena mama jamani?
Kipi kinakusibu we mtoto? Ukoje wewe?
Mama ushaanza tena. Mimi sina tatizo lolote mama, nimechoka.
Umebadilika sana we mtoto.
Mama nimefanyaje?
Basi nenda.
Hivi wewe Mage anayekwambia ukae hapa ni sasa hapa hii nafasi ya Anita, uende ukae huko.
Sio mtu. Anita yapi mimi simjui.
Anita rafiki yangu, nimekwambia hapa ni pa Anita, nimemshikia.
Mimi Anita simjui.
Nimekwambia ni pa Anita, utoke ukakae huko.
Mimi nataka kukaa hapa.
Nimekwambia ni pa Anita. Kwani wewe unielewi?
Anita simjui. Mimi nataka kukaa hapa.
Nimesema hii siti ni ya Anita. Wewe nenda ukaangalia huko pengine ukae. Toka huko. Anita moya njoo kae hapa.
Mwangalie tena Anita wanaitwa wanapendana.
Tunapendana, wewe tafuta rafiki yako na nyie mpendane.
Kwani gari la babako eh?
Sara babangu bali gari la shule.
Muone.
Kamuone wewe mwenyewe, nenda ukae huko. Na wewe ulikuwa wapi muda wote? Mimi niko hapa nataka kugombana na Mage tu, wewe umeenda huko umechelewa.
Nilikuwa nimesahau begi, ikabidi nilifuate.
Ah, kumbe. Haya, okay.
1, 2, 3, 4, 5.
Ah.
Lakini kaka na mimi si unifundishe.
Nikufundishe nini?
Push up.
Push up. Ah, wewe subiri uwe mkubwa. Sawa?
Sitaki kuwa mkubwa.
Sasa.
Mimi nataka unifundishe kwanza nikiwa mdogo.
Wewe subiri uwe mkubwa nitakufundisha. Yaani kisha darasa la saba tu unamaliza tu naanza kufundisha mazoezi.
Wewe hujawahi kuangalia ule mkanda wa Jackson alipokuwa anamfundisha yule mdogo wake hadi akaweza kupigana? Na mimi unifundishe hivyo hivyo.
Sasa unataka kupigana? Ah, watakuogopa watoto shuleni.
Na unifundishe.
Hapana. Bibi mkubwa mdogo wangu nitakufundisha eh? Sawa?
Unifundishe na mimi.
Sasa ndio sikatai mdogo wangu. Sasa wewe ulikuwa ndio nakufundisha.
Leo unifundishe sasa hivi.
Ah, basi tulia nitakufundisha haya. Kaa hapo subiri.
Hivi.
Ehe. Sasa hapa nyosha mkono mguu nyuma. Haya, kata kiuno hapa. Hapa twende. Ah, twende.
Nimeshinda.
Haya, twende sasa. Haya, twende. Twende up. Ah, ah. Moja. Up. Ah, haya sasa. Umeona? Taratibu taratibu sasa, siku nyingine utapiga 5, siku nyingine utapiga 10, siku nyingine hivyo. Alafu ukishazoea viungo naweza kufundisha kupiga. Sawa eh? Haya.
Anita!
Hapa.
Anita! Anita!
Abema. Abema.
Unafanya nini huko?
Niko nacheza na kaka.
Jamani mwanangu, muda wote kucheza. Huu ni muda wa tuisheni mwanangu. Uende tuisheni.
Lakini mama.
Nasema uende tuisheni mwanangu.
Rudi.
Oh, kaka naona unaendelea na mazoezi.
Naendelea.
Sawa.
Nasemaje mama?
Tuendelee.
Hiyo sawa. Uende shule.
Pana, kwanza unilipe kidogo.
Sasa muda umeshatosha. Utachelewa shuleni.
Pana, sitachelewa.
Uende tusheni. Uende tusheni ndugu wangu. Sawa eh?
Sitachelewa.
Haya sasa.
Haya.
Moja lakini.
Yo, moja. Pana, tatu.
Haya.
Hivi.
Hapo sawa. Tatu ngapi?
Tatu.
Tatu eh? Haya. Moja.
Mbili. Tatu.
Ah, sasa tu.
Tuendelee.
Ah, wewe. Wewe.
Tuendelee bwana. 4.
Haya, ngapi?
4.
Haya, ya mwisho hiyo.
Haya.
Ah.
Tuendelee. Ya mwisho.
Wewe mtoto wewe utachelewa shule muone sasa.
Ya mwisho.
Ndio mama anambia si wewe.
Ya mwisho. Bwana.
Ehe.
Haya, mimi ngoja niende tuisheni bwana.
Haya, uwaye.
Haya.
Alafu uwe makini shule darasani, sawa?
Haya.
Eh.
Haya baadaye.
Haya.
Yani mimi nimekwambia kabisa mimi nitawaumiza.
Mpe habari. Sawa.
Na kweli walikaa. Kabisa.
Kuhusu vijana wetu wakoje? Hawajalalamika kuhusu angalau malipo nini eh?
Hao vijana au nikwambie tu shakaondoa.
Eh. Eti?
Wako vizuri.
Naona hata dukani naangalia mzigo kidogo unaingia vya kutosha.
Sasa kuhusu mzigo nikwambia sasa hapo kuna dili. Hapo umeongea leo jambo la mzigo, kuna dili nikwambie sasa.
Lete habari mpya.
Kuna jamaa fulani ana mali kichizi yani, alafu huyu mtu tumweke akilini.
Sawa, mtunze.
Tutakuja kutoka pale.
Mtunze.
Hilo dili hilo.
Nakuaminia.
Nakwambia sasa hapo nikwambie tupange hiyo siku sasa ya kwenda kupiga hiyo tukio.
Sawa.
Tuandae vijana, waandae vijana ili hiyo dili tuisuke iingie kwa haraka zaidi.
Sawa sawa. Naamini kabisa kwa wewe upo.
Ili tusije tukayumba.
Mimi sina shaka.
Au sio?
Ndio ndio.
Basi sawa, mimi ngoja niondoke, nikuache tu bosi wangu.
Sawa. Poa poa. Haya baadaye.
Bwana sawa.
Haya.
Haya.
Hivyo mheshimiwa.
Habari?
Salama.
Uko salama?
Niko salama mheshimiwa.
Ah, asante marhaba. Mzigo vijana wameleta?
Mzigo umefika, ameleta Daniel tu peke yake.
Daniel peke yake. Naamini vijana wataleta tu. Na waamini wataleta. Hata wengine watakuja.
Haya.
Sawa. Haya, kazi njema.
Boss.
Nasemaje?
Kuna mzigo unapungua. Kuna pasi za sola pamoja na taa za sola. Zinapungua, wateja wanaziuliza kwa sana.
Ah, usiofu. Vijana waamini wataleta mzigo.
Asante.
Sawa. Haya, baadaye kidogo.
Hii inaendelea haya pamoja.
Haya. Kazi njema.
Asante.
Haya, haya.
Haya.
When I'm looking for trouble, it's 'cause.
Hello, mpenzi wangu, niambie.
Poa baby, mambo?
Safi, niambie.
Niko poa, upo kazini?
Nipo tu nyumbani mazoezini kama mpenzi wangu.
Sijui utakuwa na nafasi leo tuonane, tuongee, maana nimechoka hapa nyumbani, mama ananipigia makelele kila muda. Mwenye mahusiano yetu haya siyaelewi yanaendaje. Kama utakuwa na nafasi basi tukutane tuongee.
Leo au kesho?
Ikiwezekana hata leo au hata kesho. Lakini kesho maana hapa siwezi kutoka tena nyumbani, mama atanigombeza.
Basi nitakuja, usiwe na wasiwasi, sawa bibi?
Basi baby. Nakupenda pia. Kesho. Bye.
Kwani unakuwa na wasiwasi juu ya penzi letu mpenzi wangu jamani?
Hapana baby, unajua muda unaenda. Tangu tumeanza mahusiano yetu muda unaenda, sioni ukichukua hatua yoyote. Na mimi najisikia vibaya. Hujaja nyumbani mama akakutambua. Mimi kila ninaporudi nyumbani mama ananigombeza. Kwa hiyo natamani hata uje nyumbani kujitambulisha basi. Hata nisipokuwepo nyumbani mama anajua niko wapi, niko na nani.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinakufanya unakosa raha mpenzi wangu? Hapana. Najua swala la utambulisho ni kitu ambacho ni sahihi kabisa unavyoongea. Lakini sasa unajua kuwahi wahi hivi sio vizuri. Tegemea hata ingekuwa wiki inayokuja hivi. Ingekuwa vizuri tu.
Sawa. Mimi sina tatizo na wewe. Lakini nilikuwa nakukumbusha tu. Maana nakuamini, najua unanipenda. Lakini sasa natamani na mimi nyumbani hajue mchumba wangu ni nani mama.
Usijali mpenzi wangu, nakupenda. Mimi ni wako tu. Jiamini. Ah, mama huyo. Wewe.
Wewe dada wewe. Wewe dada. Wewe umepika chakula gani mbona hakijaiva?
Chakula kimeiva.
Chakula hakijaiva maana hata chakula siwezi hata kulipa.
Wewe kaka unaondoka bila kunilipa kweli?
Sikulipi.
We kaka wewe.
Wewe unataka kufanya nini? Nimesema kwamba mimi sikulipi.
We kaka acha ukorofi wewe, naomba hela yangu we kaka.
Sikulipi.
We kaka unaondoka bila kunilipa kweli?
Nimesema kwamba sikulipi.
We kaka una hata aibu, unaondoka bila kunilipa kweli? We kaka wewe.
Wewe.
Wewe kaka wewe.
Ona nimesema kwamba silipi. Nataka kufanyaje wewe?
Wewe kaka una hata aibu. Unaona kwa mimi kunipa kweli? Wewe kaka wewe.
Vipi?
Nataka kuchukua hela yangu.
Naichukua.
Wewe kaka wewe.
Nataka kusemaje?
Nataka kuchukua hela yangu.
Naichukua.
Wewe kaka. Naomba mwachie huyo mama. Naomba mpe lake.
Unanizoea kama nani wewe?
Kwa nini unafanya hivyo? Hela mpya. Ah, chukua hela yako.
Asante kaka.
Poa. Hapo tu. Vipi mama?
Upo.
Hajakuumiza?
Hajaniumiza.
Kabisa, uko salama?
Kaka nashukuru sana, asante.
Basi mama, kazi njema.
Asante.
Haya, kazi njema mama.
Haya, nashukuru sana.
Haya.
Mungu ni mwema jamani. Mungu ambariki sana.
Abe? Nipo.
Mama naye kazi zako hata haziishi mama yangu. Hadi nakuonea huruma. Vyombo, deki, kufua, kila kitu wewe.
Ndo maisha ya nyumbani mwanangu, nifanyeje?
Pole mama, ngoja nikusaidie saidie japo sijui siku ambayo siko hapa.
Nisaidie tu mwanangu.
Sijui siku ambayo siko hapa itakuwaje.
Haupo hapa? Unaenda wapi?
Mama, kwani mimi nitakaa na wewe milele hapa jamani?
Utaenda wapi?
Inabidi na mimi niende kufanya maisha yangu.
Wewe hapa hapa mwanangu.
Hapana mama. Mimi sasa hivi ni mkubwa. Inabidi ifike hatua na mimi nikatengeneze familia yangu.
Umekuwa? Nasema ukweli.
Na hata hivyo mama, nitaka tu nikwambie kuna habari njema nataka nikupe.
Habari gani?
Mwanao nimeshapata mwenzangu.
Nini?
Nimeshapata mchumba mama.
Unasema?
Ndio. Kwa hiyo tunajiandaa, siku yoyote nitamleta hapa nyumbani aje kujitambulisha.
Mchumba huyo ni wapi?
Mama, utamjua tu. Akishakuja hapa kujitambulisha utamjua ni wa wapi, utamjua anaitwa nani. Usiwe na haraka mamangu.
Sikia mwanangu, Maya. Siku hizi wanaume hawaaminiki.
Ni kweli mama.
Yaani wanaume wa siku hizi hawaaminiki mwanangu. Usikurupuke tu wewe, tulia. Utakuja kumpata mwanaume aliye bora.
Ni kweli mama, lakini huyu mchumba namjua vizuri mama, nimekuwa naye kwenye mahusiano. Kwa mpaka nafikia hatua ya kumleta kwako. Namjua vizuri. Usiwe na wasiwasi mamangu.
Haya, kama umelidhiana naye, mwambie aje kwangu ajitambulishe.
Sawa mama, nitamleta. Na nitakwambia siku ambayo nitamleta.
Haya. Sawa.
Sha, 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 sha. Nimeboreka mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Mlango huu sijui kuna nani.
Hodi.
Karibu.
Upo Mama Sudi?
Ndipo karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Habari za kushinda?
Salama za nyumbani.
Nzuri, kwema?
Kwema, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Wazima?
Hawajambo.
Ah.
Sudi. Sudi.
Naam mama.
Hebu angalia kwenye friji hapo uniletee maji hapo mgeni apate angalau kinywaji.
Haya.
Sasa rafiki yangu, kilichonileta hapa mimi sikai.
Ndio.
Mtoto wangu kapata mchumba.
Ndio.
Sasa wewe kama rafiki yangu wa karibu, nimekuja kukualika ili siku hiyo na wewe uwepo.
Sawa. Sawa. Karibu sana. Yaani hilo ni jambo zuri sana.
Ngoja tumshukuru Mungu.
Amina.
Ni jambo lenye heri.
Amina, amina.
Maana wasichana siku hizi wanajichanganya sana.
Karibu. Sana. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna binti nyumbani. Jamani.
Tuendelee kumuomba.
Kazi.
Tuone kama hiyo siku itafika. Umesema anakuja lini kujitambulisha?
Maya akaniambia anakuja Ijumaa shoga yangu.
Sawa, tutafika tu.
Sasa naondoka rafiki yangu.
Unaenda? Mbona unakimbia rafiki yangu?
Nawahi.
Sawa. Tutafika tu siku ya Ijumaa hiyo.
Haya, kwa heri.
Haya, karibu.
Ah, mama.
Be.
Mama, nimesikia unaongea na mama Maya hapa. Kwamba Maya akapata mchumba.
Ah, mwanangu. Umbea huo ulikuwa wapi unasikia hayo yote?
Ah, mimi nilikuwa nyuma hapa nawasikiliza kwamba Maya akapata mchumba.
Kwa hiyo nataka kujua au?
Eh, si ndio maana nakuuliza.
Eh, kapata.
Kapata. Mchumba kampatia wapi?
Mimi najua nilikuwepo.
Sasa mimi kuna mchumba mmoja sijui ndo atakuwa huyo. Nilimuona naye sehemu kwenye hoteli fulani niliwaona yuko naye. Na pia atakuwa ndo huyo huyo.
Kama sio umbea.
Hamna, mimi si niliwaona lakini nadhani ndo atakuwa.
Labda atakuwa ni yeye.
Ehe, lini sasa hiyo siku?
Ijumaa.
Ijumaa. Haya, ngoja niangalie na mimi kama nitaweza kuwepo hapa.
Utakuwepo wewe, umeitwa, umealikwa.
Ah, si na mimi nakuja kwa jamani.
Umbea huo, nenda huko.
Ah, nitakuwepo na mimi.
Toka hapa, nenda huko. Hongera sana rafiki yangu.
Asante.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiwa na mtoto wa kike ndani akipata mchumba, inatakiwa mshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Asante rafiki yangu, ni jambo la busara.
Ndio.
Maana wasichana wa siku hizi wamejichanganya mno.
Ndio.
Itakuwa jambo lenye furaha kama tukifanikisha. We Maya. Maya. Muda mbona umeenda?